Harmonize na Poshy Queen penzi lao limeweza kuvunjika na mpaka sasa hivi hakuna namna la penzi hilo kuweza kurudi, yani hakuna hata dalili. Labda Poshy Queen alikuwa anatishia au alikuwa anatania tu au labda ni kiki zilikuwa zimemsababisha aweze kuachana na Harmonize, lakini hiyo ni kweli kabisa, yani kuwa Poshy Queen aliweza kuachana na msanii Harmonize. Sasa kubwa zaidi limeweza kutushangaza siku ya leo, Poshy Queen ameweza kuandika ujumbe kupitia Instagram page yake na kuweza kumwandikia Harmonize kuwa anamuomba msamaha na anatamani sana waweze kurudiana. Ikumbuke wazi Poshy Queen ndiyo mtu ambaye aliweza kumwacha msanii Harmonize, sio Harmonize kama alimwacha mwanadada Poshy Queen. Na Poshy Queen aliweza kufuata tu pesa kwa msanii Harmonize kwa sababu Harmonize hapo mwanzo au hapo juzi kati aliweza kufunguka wazi kuwa mwanadada Poshy Queen aliweza tu kufuata pesa zake, kwa sababu baada tu ya kuachana na Harmonize aliweza kuonesha mjengo wake mkubwa ambao aliujenga kupitia pesa ambazo alimchuna Harmonize au alizisomba kwa mwanakaka Harmonize kipindi ambacho walikuwa na mahusiano. Sasa Poshy Queen amemuomba msamaha mwanakaka Harmonize na kutaka kuweza kurudiana naye ili waendelee na penzi lao na kudai kuwa bado anampenda. Sasa mashabiki wameweza kucomment katika ile caption ambayo Poshy Queen ameweza kuiandika, wengine wakiwa wanamzomea kuwa ya nini uliondoka na sasa hivi unataka kurudi, au ulitafuta kiki lakini hazijafanyaje, hazijakubali. Wengine wakiwa wanamzomea kuwa Poshy Queen hana pa kwenda, lakini pia ni mdada wa mjini ambaye tu anajiuza. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wameweza kubariki kabisa kuwa penzi hilo livunjike. Yani mashabiki wa Harmonize hawampendi kabisa mwanadada Poshy Queen kwa sababu wanaamini wazi Poshy Queen anapokuwa na msanii Harmonize mziki wake unashuka, lakini pia anakuwa hafanyi kazi kwa usahihi. Yani Harmonize anakuwa kama amesizi fulani hivi na maokoto hayaingii, lakini Poshy Queen yeye amebaki tu kuendelea kumchuna msanii Harmonize. Ni kama vile Poshy Queen alitumwa kuja kumfilisi mwanakaka Harmonize ili aishiwe moja kwa moja, lakini Harmonize ameweza kushtuka swala hilo na hakubaliani kabisa na swala la Poshy Queen kuweza kurudi katika himaya yake. Kwa sasa hivi tunamuona Harmonize anahangaikia penzi lake la kurudiana na Kajala na wala hamfikirii kabisa mwanadada Poshy Queen, lakini Poshy Queen anahangaika kwenye mitandao ya kijamii kuweza kumhitaji msanii Harmonize aweze kumsamehe ili waweze kurudiana na penzi lao liendelee kama kawaida, lakini Harmonize hana habari naye tena. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Poshy Queen kuweza kuandika ujumbe mrefu kumfikia msanii Harmonize? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.